Anaitwa Mr. R_TONE. Naye ni miongoni mwa watu ambao wapo location wamekuja kushow love and stuff like that. Bro, kama kaa.
Sana baza.
Mbona kinyonge sana, umejichimbia mahali peke yako na nini, hutaki kujumuika na wengine huko?
Hamna baza, tupo pamoja sana. Sema tu kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu hapa. Yeah.
Au ni kwamba we masuala ya ulabu huko hufiki ndio maana umeamua kujitenga kivyako?
Masuala ya klabu mimi blaza waga so so vitu vyangu, yes. Yeah.
Na natamani unipe tathmini ya hichi ambacho kinaendelea hapa. Tathmini yako ni ipi kutoka na hichi ambacho umekiona wewe kama wewe?
Yeah, hapa mimi nimepigiwa simu na mdogo wangu Frank Show. Kwa ndo nikaa nimefika mahali hapa na ni moja wapo utakuja kumpa support. Yes, labda kuna vitu ambavyo vinaweza kaenda tofauti, labda na mimi naweza nikachangia mawazo ya vitu kama na hivyo. Yes.
Wewe ni mwanamuziki wa After All Brand. Vipi kuhusu French?
Frank Show mdogo wangu sana tu. Yes.
Hayupo, labda tupo naye lebo moja la vitu kaa hizo.
Tupo naye lebo moja. Yes, sema tu ni vile tu wasanii mnaweza kama mko makundi mawili tofauti, lakini mkawa mnapendana, mkawa mnashirikishana, yes. Kwa sababu mimi na yeye tunaishi kijiji kimoja. Yeye pamoja na Rich Kelo wote ni majirani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunakaa pamoja, tunashauriana, siku zinaenda hivyo, yes.
Kwa ndio maana alivyokutaka uwepo location umedondoka chap.
Yaani chapo tu kwa sababu ni mdogo wangu, yes, namzingatia.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walimshauri hii nyimbo afanye na Director Spy.
Hii nyimbo brother, mi dogo alifanya hii nyimbo nilikuwa bado sijaisikia. Mimi kuja kuisikia ndo hapa. Kwa watu kama kuna vitu vingine ambavyo labda naweza nikamshauri au vikavi nimeviacha nyuma kwa sababu kutokana na nyumba nimesikia kidogo na uchelewa, kwa hiyo nikaamua tu vitu vingine viende hivyo, lakini Super ni director mzuri sana. Yes, hata mimi mwenyewe natamani kufanya naye kazi. Yeah.
Hii nyimbo tuna max vipi sasa? Tunampa asilimia ngapi kwenye hii nyimbo ambayo ameifanya?
Blaza, mimi ya asilimia hiyo blaza, hapo kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa ni vya uchokozi. Kwa hiyo mimi sijui naweza nikampatia ngapi, yes. Yeah.
Kumekuwa na tetesi za dogo mmoja ambaye mliwahi kumdhamini nyinyi kama nyinyi. Nafikiri aliwahi kupigia story na Ashanti na dogo aliwahi kufunguka kwamba kuna namna alidhulumiwa na bosi wa After All Brand. Natamani unisaidie ku clear hichi kitu. Hichi kitu kimekaa vipi labda?
Anaitwa nani?
Ni dogo ambaye alifanya nyimbo yake moja This is my life and stuff, vitu kaa hizo yani kwamba alidai kwamba aliwahi kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye After All Brand, walikuwa wanadhaminiwa na boss kubwa Juma Mboto, lakini imefika stage kwamba dogo kama alidhulumiwa haki yake. Hii issue imekaa vipi labda?
Mo Kiz.
Yes.
Yule ni dogo ambao mimi nilianza kumsupport mimi R_TONE, so kwa Juma Mboto hapana. Kama Juma Mboto alimpata yule dogo na alimfahamu ni kupitia R_TONE hapo. Sema yule dogo tuliwahi kukutana naye. Dogo alikuwa anamtafuta WizzGang kwanza before. WizzGang alikuwa ni mtu ambaye ana harakati nyingi, unaelewa. Alafu WizzGang mfano ni rapper. Dogo ni mwimba R&B. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo WizzGang akashindwa kumsupport kwa kiasi fulani hivi, unaelewa brother? Ikabidi mimi yule dogo anicheki, alivyonicheki kuna kipindi fulani kwa tuko kwa P-Boy, dogo akanitafuta, maana dogo anaishi Otrwa. Akanicheki, tulikuwa na Frank Show, akanicheki, akaniachia namba yake, nikamwambia basi poa mdogo wangu nitakutafuta. Mimi mwenyewe nikaenda niko busy mambo yangu mengine, lakini kuna siku moja dogo akanicheki akaniambia, brother mimi naingia wapi? Naingia Kasako. Kasako kufanya nini? Eti nimeingia kwa Timo. Nikamwambia ndo siku ambayo tulikuwa mimi pamoja na Juma Mboto na Edwin. Edwin akaniambia ni dogo Kizet yeye. Akasema dogo anajitahidi, unaelewa? Endapo labda unaweza kumchukua yule dogo na ukamfunda vizuri, dogo anaweza kakimbiza.
Sasa kafanya maajabu.
Yes, nikamwambia basi poa, haina noma. Nikampigia dogo simu siku hiyo hiyo. Nikamwambia dogo, acha kwenda wapi? Acha kwenda kwa nani, kwa Timo. Kwa hiyo wewe njoo nyumbani. Katwa. Dogo akafungasha kweli akaenda nyumbani. Tukakuwepo naye pale, nikamwambia dogo imba, dogo akaimba. Nikamwambia basi fresh, sema tutaonana. Nikabidi nimtafute tena ule dogo mimi. Nikamwambia dogo, mimi ngoma kwanza mimi natoa hela yangu mimi. Yes, so vya Juma Mboto wala vya nani? Natoa hela yangu. Kabidi niongee na Juma Mboto, mimi nataka nimsupport udogo kutokana na life ambayo ameniambia na mazingira. Dogo alinihadisia maisha ambayo anaishi nayo nyumbani kwao. Ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana, ikabidi mimi nimchukue yule dogo nimsupport. Dogo nikamwambia huo unafika nyumbani kwangu. Nikamwelekeza dogo anafika nyumbani, dogo hata kama mimi hajanikuta kama kuna msosi dogo wampikie ale. Yes. Kwa dogo alikuwa akitoka Otra kuingia Katwa, namlipia nauli yangu mimi namrudisha, unaelewa blaza? Kwa hiyo dogo nikataka nimtengenezee mazingira fulani. Lakini mwisho wa siku Wazazi wake ni watu ambao walijawa na tamaa kwa upande wa baba yake. Maana dogo mama yake ashafariki, anaishi na baba yake. Baba yake alikuwa ni mtu mwenye tamaa. Inafikia stage kwamba dogo akitoka nyumbani kwao akija nyumbani kwetu inatakiwa arudi na shilingi 10,000. Yaani ikipiga wiki nzima blaza hivyo ni 70,000.
Maokoto yanaondoka.
Sasa blaza, sasa unajikuta sisi tuna kazi gani blaza? Sisi wenyewe bado tunaungaunga nini, unaelewa? Sasa unajikuta mimi bado ndo mimi natoa hela yangu mimi kumpeleka yule dogo studio, alafu babake tena ananiletea viswahili vingine kwamba akitoka nyumbani kwao akija nyumbani kwetu shilingi 10,000, akirudi blaza, mimi vile vitu ambavyo vilinimaindisha sana. Ikabidi mimi nikomae kwanza na ule dogo hivyo. Ngoma ya pili sasa ndo Juma Mboto akasemaje, akatoa hela yake, akasema basi mimi kwa hivyo ambavyo mshatengeneza nyimbo ya kwanza, mimi mwenyewe ndo nimemwandikia bro. Hizo zote nyimbo dogo kafanya, mimi ndo naandika. Unaelewa blaza? Nenda naye studio kwa Cheche, nachukua idea, namwambia Cheche piga biti, naimba mimi, dogo anafuatia, unaelewa? Natengeneza mimi mwenyewe verse, chorus, kila kitu. Naelewa? Hakuna nyimbo ambayo ameandika yeye kama yeye pale. Anatuona husika pale kwa kila jambo blaza. Ikabidi yule dogo sasa ikafika stage kwamba Juma Mboto akasema huyu dogo umeshafanyia kazi kubwa na kuna kaweka clip kalifanyika kalikuwa kameshakimbiza kabisa. Ikabidi sasa udogo mimi nitamsupport video Juma Mboto sasa akasema basi huyu dogo natengenezwa sasa atengenezewe channel yake yeye peke yake tu. Na mimi nikamwambia itakuwa imependeza sana kwa sababu huyu dogo sitaki ajihusishe na after, unaelewa? Au yeye kama yeye. Dogo akafunguliwa channel ilikuwa ishakuwepo kabisa kuanzia YouTube, Instagram, TikTok, popote. Mwisho siku ikafika ile nani kama watoto wakubwa wale walikuwa wanaenda kutoa misaada kule Bunagana.
Yeah.
Yes. Siku ile ndo tuliendaga sasa. Nafikiri kila msanii anajua yule dogo alikuwa yupo kwenye karatasi ya kuperform pale. Lakini mimi ndo niliongeaga na watu wa Alexander. Nikamwambia bana, kama kuna chochote nimsupport yule dogo nini aperform pale. Watu wa Alexander walinikaba sana kwa sababu kuna ile pepe ilikuwa imejaziwa orodha ya watu ambao wanatakiwa perform pale. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Kwa dogo aliperform mwisho mwisho sana tu.
Mwishoni ya.
Yes. Na alivyoperform pale dogo alipata kuna kiasi ambacho WizzGang alitoa. Kuna Edwin alitoa na baadhi ya mwingine na wengine wa jamaa hivi tu. Tulivyorudi nyumbani hatukumpa hiyo hela ule dogo mida ile. Kwa tulikana ile hela kwanza, mimi ndo nikaa nayo mimi. Dogo kama ameenda nyumbani. Kwa sasa siku hiyo tulimnunulia nguo ya kwenda kule Bunagana. Dogo alivyoenda nyumbani kwao, dogo akaanza kwenda kutama kwa baba yake eti sijui kule alivyoperform alipata 300,000. Blaza, dogo alipata 300,000. Nikamwambia dogo miayusho. Dogo alivyokuja nyumbani ikabidi dogo tumpe ile hela. Tulipopiga hesabu pale, kwa sababu tulipiga hesabu pale ilikuwa ni 30,000 na ngapi na 37,000 hivi. Kama dogo hela yako hii hapa. Yes. Ni wewe sasa. Vile ambavyo utakavyoamua ndo hivyo. Akaniambia kwamba basi poa. Dogo akawa ameshika hiyo hela kwanza. Tupo nyumbani pale wanaandaa msosi, tulikuwa mimi na Juma Mboto na yeye dogo. Wanaandaa msosi nini? Dogo akawa ameondoka eti kwamba ameniaga mimi naingia kwanza chooni blaza. Kaambia fresh. Akaniambia eti kwamba nishikie hela yangu. Nikamwambia sasa mimi nakushikaje tena hela yako na wakati una suruali nzuri tu unaweza kaekeza tu hela yako. Mimi nikafikiri labda dogo anahofia labda hela yake inaweza kadondoka chooni, nikabidi ile hela mimi nihifadhi. Dogo alivyochomoka pale kumbe ni moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Msosi umepikwa pale nini, naelekea sasa tupike sasa msosi nini. Juma Mboto anasema dogo ameenda wapi? Ikabidi Juma Mboto ampigie dogo. Dogo sasa mimi nishakuwa chini kabisa naelekea nyumbani. Kwa nini? Na wakati unajua kwamba tunaandaa msosi. Eti babangu mimi aliniambia kwamba ni hiyo hela nisiishike, nisiilete nyumbani. Ha? Usilete hela nyumbani. Kivipi usilete hela nyumbani? Eti mimi eti mmenidhulumu hela. Juma Mboto akakata ile simu. Kakata ile simu kabisa. Kaambia basi poa tutaonana na udogo. Mwisho siku tumekaa kaa, babake akawa amempigia Edwin. Eti nyie mtoto wangu mmemdhulumu pesa zake. Sijui nini na nini. Hivi nakuwa so fresh na nini na nini na nini. Kamwambia hapa Edwin akamwambia hivi. Hivyo nafikia ba R_TONE anaweza kumdhulumu yule mtoto hela? Kama wewe unajiamini kama R_TONE alichukua hela ya yule mtoto, nataka uje tu tuone, uje sasa hivi nyumbani. Nitakulipia boda mimi na pamoja na mtoto wako twende kwa kina R_TONE. Mzee hakutokea. Akawa amekausha.
Safari pili tena akapiga simu, Edwin akamwambia hivi, wewe unajua kwamba mtoto wako kwanza anasaidiwa. Unaelewa? Ameshanunuliwa kiatu, ashanunuliwa nguo na bado hela za kupeleka nyumbani kula na nini anapewa, unaelewa? Yes. Dogo ni mtu ambaye alikuwa anashinda njaa. Yaani kula kwake baadhi ni kwa kubahatisha tuseme ule dogo. Alafu sasa hivi anakuwa anakula kwa muda wote ambao anautaka yeye. Unaelewa? Unajua ni hela ngapi ambayo anaiharibu? Naweza nikatembea naye kuanzia asubuhi, mchana, anakula. Nanunulia kitu anakula. Unaelewa blaza, anapoteza hela yangu ngapi? Aniingizie wala nini. Sema tu ule moyo tu wa kumsupport yule dogo. Unaelewa? Mwisho siku kwamba unakuja kumharibia mtoto wako connection kwa sababu mtoto wako hiyo hapo ilikuwa ni mafanikio yake. Hivyo anavyoshikiliwa na watu, kesho kesho kutwa watu wengine huko Marekani watamkubali na watamsaidia vitu vingi, lakini hivyo ulivyovifanya umefeli. Na kama unajikubali njoo, mimi nikwambia njoo twende kwa kina Aratoni. Hakutokea. Mwisho siku mimi mwenyewe nikaamua kumpigia yule dogo Kiza. Dogo, mimi nataka nikuone mdogo wangu, uje uchukue hela yako. Babake akawa anashika ile hela mtoto wake, nani ile simu ya mtoto wake. Ikabidi mimi nikaona hapa hamna connection. Mimi najipendekezaje kwa mtu ambaye yani ajali yani.
Yani kama
Nikachukua mimi nika block namba zake zote, nikaziblock na nikafuta kabisa kwenye simu yangu. Tukaendelea kwa hivyo. Dogo mwisho siku akaanza kuchukua, maana dogo alikuwa ameshakariri namba yangu. Anachukua na simu za watu wengine ananipigia sasa, hey, blaza vipi?
tofauti
Nahisi njaa na nini? Nikamwambia fresh mdogo wangu, mimi sina hela sasa hivi mdogo wangu. Sushaharibu, mimi nafanyeje kwa mfano?
Katemba mwenyewe.
Kwa dogo mwisho wa siku ikawa iko hivyo. Kuna siku zingine alikuwa anafika nyumbani, babake kabisa kampiga marufuku, asio anafika nyumbani. Juma Mboto akaniambia, hivi mdogo wangu unataka kumsupport huyu dogo kwa hii hali na hali ya baba yake, kesho kesho kutwa mtakuja kufikishana mbali. Yes, nikabidi mimi mwenyewe nikasema basi poa, masuala ya kumsupport udogo na achana nayo. Mimi nikamwambia hivi, mimi nina mdogo wangu wa kike na ni mwimbaji mzuri, yule ambaye alifanya nyimbo na Dakton Gwiji pamoja na Nyago. Ule ni mdogo wangu mimi. Sister zangu yule ambaye alifanya ile gospel. Nikamwambia yule dogo mimi naweza nikamsupport na naweza kafika mbali. Sema tu yes, sema tu maza ndo hivyo, apendage tu ule mtoto afanye mambo ya kidunia, anatakiwa iwe gospel. Na ilivyokuja connection ya gospel nilimpeleka na sasa hivi anafanya vizuri tu na anamsimamia. Kwa dogo ikawa imeenda hivyo, alafu mwisho wa siku ile interview akaja akafanyishwa na nani na Ashanti.
Nadhani uliiona.
Juma Mboto tunalianza kunitumia ile. Mimi simu yangu imeharibika, mimi sina simu sasa hivi, mimi simu yangu ndio kwenye maji. Ikabidi anitumie ile. Maana mimi WhatsApp yangu nilikuwa nimefungua kwenye simu ya Frank. Ikabidi anitumie ile, mimi nikamwambia hapana, acha niende kuicheki kwenye simu ya mdogo wangu Janjaro, ule mchezaji wa Chipukizi. Ikabidi nikafuata ule dogo, nikachukua nikaanza kufungua. Alikuwa amesha panic sana Juma Mboto. Na nahisi kwamba alituma audio nyingi kwa watu wa KASACO nahisi. Alituma vitu vingi sana. Kwa hiyo akanambia eti watafute hawa watu. Kama ni interview inatakiwa ifutwe kwa gharama yoyote, kwa sababu mtoto kama yule kwa hali ya ajabu ajabu yeye na baba yake waje wamharibie mtu sifa zake na kwa so fresh. Juma Mboto alifika hapa alisupport wangapi? Kwa hiyo hizo kama sijui 30,000 ndo ni nini? Sio kitu chochote, afu dogo anakuja kuongea kwamba 300,000. Kwani vitu vya kijinga, vitu vya kipumbavu. Nikamwambia usiwaze, achana na mambo, acha tu dogo aongee hivyo. Ukweli tu utajulikana ni ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. Kwa mambo akawa ameenda hivyo. Jana tena alikuwepo, juzi alikuwepo nyumbani dogo. Alikuwepo nyumbani. Nikamwona tu fresh nini na nini, akawa ameondoka. Huu muda tena dogo nilikuwepo hapa tena, alinifuata hapa hapa. Tukaanza kuongea na nini na nini. Hadi sasa hivi zile nyimbo mbili mimi ninazo. Na dogo alikuwa atakiwa ndio ilikuwa ishakuwa kabisa tumfanyishe video ya kwanza, tumtafutie connection dogo au na mafanikio yake, lakini mwisho wa siku dogo kayakanyaga, mambo akawa ameenda hivyo. Yes.
Natamani nisikie maoni yako sasa katika haya huu mzunguko wote ambao umeenda. Ni kitu gani ambacho wewe umekichukua kama somo? Umejifunza nini?
Unajua kwamba kusapoti ya mtu mwenye moyo wa kuhitaji kusapoti mtu waga na support tu, lakini inatakiwa msapoti mtu kutokana na misingi gani? Kwa sababu mtu umeshaishi naye lazima ujue hali yake ikoje na ujue huyu mtu anapendaga kitu gani au hapendi kitu gani. Kwa hiyo ni mojawapo labda unaweza kaishi na mtu. Au kuna mtu unaweza kahitaji umsupport, lakini kuna watu ambao wamemzunguka, ikawa mojawapo kumfelisha mtu kumsupport. Yes, kwa kweli tu Dogo afanye tu makubwa tu, Mungu atasaidia. Yes.
Sawa. Huyu hapa anaitwa R_TONE ambaye ameclear something ambayo ilikuwa inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bosi wao na vitu kaa hizo. Kuna watu wengi ambao wamedondosha comment zao pale kati, wanasema kwamba oh, sijui dogo tunakuombea, tupo nyuma yako na nini. Unajua ni kama watu walichukua na namna fulani vya kupanic, lakini umeiweka sawa, naamini kuna kitu ambacho watakichukua pia. Sasa nataka nimalize na swali moja ya kizushi. Nitajie dalili tatu za mtu ambaye ni maskini. Dalili tatu za umaskini.
Zo maskini? Ah bro, mbona kama mtihani mkubwa. No. I say. Ah, hapo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu maskini ni mtu ambaye anazungukwa na vitu vingi sana. Kwa kuvitaja kwa haraka haraka kidogo inanipa changamoto bro. Yes.
Lakini moshi wa bangi unajua harufu yake.
Hapana, maana sijawahi kuvuta.
Inakuchukua muda gani kumuona huyu mtu na kumtafsiri kwamba huyu hapa amevuta bangi?
Ah, brother. Ni changamoto kubwa sana kwa sababu mimi watu kama na hao mimi siwaga sipo nao sambamba sana, yes.
Okay, sawa. Tumalize na chochote labda kwa mashabiki ambao wanatuzama since pale tulipoanza mpaka hapa.
Mimi mashabiki ambao nitakavyowaambia tu waache kumind watu na wanaomjua ule dogo wanajua tabia zake mwanzo mwisho. Yes, kwa kikubwa kwamba wasikuwa wanachukua maamuzi haraka na kuanza kunukuu maswala ambao haya make sense mbele za watu wengine, hapana. Kwa kikubwa tu wazidi tu kutusupport nini, wazidi kusupport KASACO nini, unaelewa? Pamoja wazidi kusupport kijana wao hapa R_TONE, yes, na after nzima. Yes. Kuhusiana na ule dogo tu Mungu atabless na wapo wengi watakaokuja na watamsupport, wataona tu.
Kwa hiyo wewe ni umejivua kabisa, umeamua kurudi hatua kadhaa nyuma kuachana naye.
Mimi kiukweli kabisa kwa wale ambao fadhaki ambao walikuwa washafikia bro, mimi bora nimsupport dogo mwingine tofauti na yule. Yes.
Uliacha kuimba cover kwa sababu ulijua ulijipima uwezo wako na tayari una uwezo wa kufanya vizuri.
Mbona nilikuwa nafanya hata hivyo hivyo kule cover nilikuwa napiga pamoja na official za kwangu nilikuwa nazipiga Kigoma tu blaza.
Basi sawa bana, naitwa R_TONE, naitwa Official Roycan _255. Asante kwa ambayo ulikuwa unatutazama since pale tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Umesha subscribe YouTube channel yetu eh? Umetisha sana. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.